Misimu mitatu yote mechi za ugenini alikuwa apotezi. Mfano msimu wa mwaka jana Simba kafungwa mechi za nyumbani zote, hajafungwa ugenini Simba. Umeelewa? Simba kafungwa uwanja wa Taifa mechi mbili na Yanga kafungwa mechi ile ya Morogoro na Prison, na ile mechi ilikuwa ni ya kwetu. Sisi ndo tuliohamisha mechi kutoka wapi? Azam Complex tukapeleka wapi? Morogoro. Lakini away, mechi za away zote katika mechi 15 tumeshinda mechi 12, tumesuluhu mechi 3. Kwa hiyo sisi away hatuna shaka. Msimu wa mwaka jana uliokwisha tulifungwa mechi ya nyumbani na Azam, lakini mechi zilizobakia zote tumeshinda. Za away tumeshinda, za nyumbani tumeshinda. Sare za nyumbani ndo tulitoa sare ngapi? Away tulitoa sare 2, za nyumbani tukatoa sare ngapi? Sare 5, jumla 7. Kwa hiyo mechi za away Simba mimi sina shaka, na kutokana na mfumo wa mpira tunaocheza na mwalimu tuliokuwa naye, wachezaji vijana, mwalimu kijana na bosi kijana yupo, na mashabiki wa Simba, wherever Simba passing through we are together with them. Kwa hiyo we going to get succession at elsewhere at any ground. Simba tunaenda kupata mafanikio. Si umeelewa? Kwa hiyo swala la mechi za ugenini liondoe. Tunakuja wewe kwako unasema kwamba huyu Tripod, Al Ahly Tripoli. Al Ahly Tripoli alishawahi kuja hapa, alishawahi kucheza na Namungo. Umeelewa eh? Simba ni mkubwa kuliko nani? Al Ahly Tripoli. Kwa hiyo 70% lazima utampa Simba nenda makundi. Simba hajawahi kufikiria swala kwenda makundi. Ukiona anatolewa ujue bedrock, bahati mbaya imefanya nini? Imetokea kama vilabu vingine vinavyofanya nini? Vinavyotokea. Lakini kwa Simba sasa hivi afikirii kwa swala la kwenda wapi? Kwenda makundi. Kwa hiyo mimi namuona Al Ahly Tripoli anakuja kupata tabu na nani? Na Simba, kutokana na aina ya timu tuliofanya nini? Tuliotengeneza. Ubaya ubwela sio huu. Kila anaingia unachezea kuanzia 3 kwenda juu. Huu ndio maana ubaya ubwela. Yaani sisi hatuangalii wewe umedhamini timu ngapi, marefa wewe unawafanya nini, sijui timu gani utaituma ije kuonyesha ushindani na Simba. Sisi tunachoangalia timu yetu inashindaje. Basi ndio kitu kilichobaki, kwa sababu kama kelele tumepiga sana kelele tangu msimu wa mwaka jana, tunapiga kelele jamani, mdhamini mmoja anadhamini vilabu chungu mzima, anadhamini vilabu vitano. Kaja msimu huu hakuna maboresho yote ya kanuni yaliyowekwa. Matokeo yake ndio kwanza anazidi kuongeza. Ukiwauliza wanakuambia na nyinyi mwambieni bosi wenu afanye nini? Adhamini. Kwa hiyo kikubwa sisi sasa hivi tunachoangalia, tumekuja na njia nyingine kwamba tushinde mechi zetu tena kwa idadi kubwa ya magoli. Umeelewa? Yaani goli zetu zinaanzia 3 kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa yule anayesubiri muunganiko, muungano tayari ushaingia kati ya Tanganyika na Zanzibar mwaka 64. Sasa hivi muungano hakuna. Wewe ukisubiria muungano Simba umechelewa. Muungano ushapita mwaka 64. Tafuta vitabu unaenda kasome utajua Nyerere na Karume waliungana vipi. Lakini ukisubiri muungano Simba utachelewa. Si kazi yetu huku ni kimoja tu. Kazi yetu si ni kupiga tu, yote anayekuja mbele si tunatandika. Wewe ukisubiria muungano utasubiri sana. Makoti yashakuwa mengi, makoti tunayavaa, umeelewa, na hatushuki. Yule anayesubiria tushuke, maana yake wenyewe ana msemo wao, si hatujacheza. Sasa wewe hujacheza utashinda goli ngapi? Kagera utamfunga goli ngapi? Yanga na Kagera mechi yao ndani ya uwanja wa Kaitaba, ukichukua hii misimu mitatu waliochukua ubingwa. Yanga kule mechi aliyoshinda ni mechi ngapi? 2. Mechi moja tu ndo kashinda goli 3-1. Mechi ya pili kashinda goli 1 Mzize. Tena goli lenyewe la utata. Mechi ya tatu msimu wa mwaka jana amefungwa Yanga ile mechi, ingawa refa ameibalance itoke sare ya bila bila. Lakini mechi ile alikuwa akapotea. Kwa hiyo uwanja wa Kaitaba Yanga hana historia nao. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mtachukia bure wachezaji wenu na mtawachukia hao kina Chama. Kule hakuna goli nyingi. Kule mmeshinda sana sana kigoli kimoja. Simba si tunachapa nyingi. Tunakuelekea sisi kwa Prison. Msimu wa mwaka jana kule kule Mbeya uwanja wa Sokoine tulimfunga Prison goli ngapi? Goli 3-1. Kwa hiyo sisi tunaenda kuendeleza pale tulipoishia. Kwa hiyo si goli 3 kwenda juu. Sisi tunashinda goli nyingi. Wewe ukinunua mechi zako ukifanya nini utajua wewe. Sisi tunachoangalia mechi zetu tu. Wewe ukidhamini utajua wewe. Sisi tunachoangalia kushinda mechi zetu tu. Na hii ndio slogan ya wanasimba msimu huu, ubaya ubwela.
Hivi mmemaliza michezo ya awali ya ambayo mnachezea nyumbani, mnaenda ugenini. Hauoni kwa hawa vijana ambao wao wanaenda kucheza ugenini na wengi ni kwamba hawajazoea viwanja vya Tanzania kwa sababu ni wageni, kwamba italeta shida kwao?
Msimu wa mwaka jana wakati Baleke anakuja walisema Baleke hajazoea viwanja vya nini? Vya ugenini. Lakini Baleke huyo huyo alienda kupiga hat-trick wapi? Uwanja wa nini? Wa Manungu. Si alipiga hat-trick msimu wa mwaka jana, kaingia tu. Anaenda kule anapiga chuma tatu peke yake. Sijui umeelewa? Na msimu ule mwaka jana tunaenda vile vile kule kule uwanja wa Manungu. Kwani waliofunga goli nani? Sikina Onana.
Kafunga goli, kafunga goli Chama, kafunga goli nani? Baleke. Umeelewa? Tumeenda uwanja wa Sokoine, wachezaji waliofunga magoli ni hao hao wageni. Sisi tulichokifanya tumeleta wachezaji wadogo ambao wanajali tasnia zao za mpira, hawachagui viwanja wale. Umeelewa? Kuna barua hujui uwanja wa Sokoine? Haujui? Lile Mukwala lile si limetoka Uganda, limetoka Uganda likaenda Ghana, kuna viwanja bora. Viwanja ni vile vile Afrika yote viwanja ni vile vile. Kwani katoka Ulaya yule au Ufaransa au wapi? Umeelewa? Haya, yule mtoto Valentino Mashaka. Michael anaofunga Valentino Mashaka ana goli 2, ndio top scorer mpaka sasa hivi. Ligi ikiisha mfungaji bora Mashaka. Ligi ikiisha MVP ni nani? Jean Charles Ahoua. Ndio ana goli ngapi? Ana goli 1, ana assist ngapi? 3. Jana tu peke yake kahusika kwenye goli 4. Umeelewa? Tena amecheza na timu ambayo imemaliza wakiwa 11. Sio wale wa upande wa pili, mtu kahusika kwenye goli 5 imekuwa gumzo. Umecheza na nani? Timu yenyewe Vitalo inatoka Burundi. Mpira yenyewe viwanja hakuna. Mechi zote zimechezewa hapa hapa. Mbaya zaidi wamecheza watu 8. Mbona kutoa assist wakati wale watu wametimia 11? Amecheza dakika 35. Kagusa mpira mara hizi. Baada ya wale watu kutolewa wachezaji wawili, ndio sasa yule jamaa anaanza kuonekana sasa. Si unajua yule Mr. Kudengua ndio akaanza kufanya nini? Kuonekana. Lakini wakati wametimia wale hakuonekana. Baada ya wale kupoa kadi watu wawili kutolewa, kubakia 8. Ndio yule jamaa akaanza kuonekana na Yanga kuonyesha makali yake.
Hivi sasa na rasmi unaenda kukutana na Al Ahly Tripoli katika mchezo wa barani Afrika. Kwa kiasi gani ambacho Yanga amemaliza sasa hivi ni Al Ahly ni kiungo sahihi kwa mnyama Simba, tutegemee kuona mnaingia hatua ya makundi kama ilivyokuwa daima.
Kwanza kumalizia tu swali la mheshimiwa hapa, ingawa linikatisha. Unapozungumzia mechi za ugenini,